UDA oye! UDA oye! MDG oye! MDG oye! Thank you very much. Kwa majina ni Jerry Modhiambo Saka, mkaaji wa Embakasi East, Homa Bay County. Hii movement ambayo tunaianza ya MDG ni movement ya kuhakikisha ya kwamba ofisi ya William Samoei Arap Ruto, ofisi ya naibu rais Rigathi Gachagua ni movement ambayo itahakikisha hawa watu wawili wameheshimiwa. Ni movement ambayo itahakikisha mwananchi wa kawaida mali ambayo amefinywa analeta malalamishi yake, na sisi tunasukumia rais na rais anafanya anaishughulikia. Hii nasikia ambayo wanasema kwamba maisha, gharama maisha imeenda juu. Ni vizuri na tunaelewa pia sisi kama vijana kwamba maisha imepanda, bei ya gharama ya unga iko juu, bei ya gharama ya maisha iko juu, na ni vizuri pia tujiulize kama sisi, hii serikali ya William Samoei Arap Ruto na Rigathi Gachagua imechukua miezi mingapi? Hii serikali ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua imechukua miaka ngapi na wafike kiwango ya kutusiwa? Hii serikali ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua imechukua masaa mangapi ndio waweze kutukanwa jinsi ambavyo tunasikia wanatukanwa? Na ndio maana hii movement ambayo tunaianza tutahakikisha ya kwamba hata wale watu ambao wako katika upinzani tutawaleta pamoja ili tuweze kujadiliana jinsi ambavyo hii nchi yetu ya Kenya gharama itaweza kurudi chini. Tutahakikisha ya kwamba bei ya unga ambao wanalia kwamba iko juu, katika malalamishi yetu, katika mawasiliano yao na sisi na serikali, bei ya unga itarudi chini. Kwa hivyo hii maneno ya maombi, wenzangu, tusijadiliane kuhusu maombi. Wenzangu, tusijadiliane kuhusu Mungu, kwa sababu pasipo maombi wengine wetu hatungekuwa mahali ambapo tuko. Na ndio ninafurahia na narudisha shukurani kuu kwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu anajua pasipo maombi hakuna kitu ambayo inawezekana katika nchi. Pasipo maombi hakuna kitu ambaye mtu yoyote anaweza panga na itendeke kabla uweke Mwenyezi Mungu mbele. Na ndio mimi ninawaomba wafuasi wa Raila Amolo Odinga, muache kusema kwamba maombi ambayo wanapeleka pale ni ya kufanya Mheshimiwa Chebukati aage dunia, ni ya kufanya Mheshimiwa William Ruto aweze kutoka Ikulu. Ni maombi ambayo inaleta amani, ni maombi ambayo hata kama ni mvua ambayo inakalia kunyesha, inyeshe. Kwa hivyo msiseme kwamba maombi ya Ruto ni ya ulaghai. Msiseme kwamba maombi ya Ruto ni ya kufinya wananchi wa kawaida, ati anatumia pesa vibaya. La hasha. Ruto alienda maombi kwa sababu ya nchi ambayo anailinda. Ruto alienda maombi kwa sababu nchi ambayo anailinda iko pabaya. Na ndio maana sisi na hii kundi ya vijana tumeamua ya kwamba tutahakikisha ofisi ya William Samoei Arap Ruto imeheshimika. Waziri wa William Samoei Ruto wamepewa heshima. Hata huyu Raila Amolo Odinga tutahakikisha amepewa heshima yake. Hata Kalonzo Musyoka tutahakikisha amepewa heshima zake. Na hii movement yetu haitakuwa ya vita, haitakuwa ya matusi, itakuwa movement ya amani ya kuhakikisha kila mtu amepata kile kitu ambayo anataka. Kwa hivyo kesho Jumapili, Jumatatu mpaka ile siku ambayo hii movement itaisha, mtarajie kutuona. Na wenzangu wale ambao tumepatana nao, tunajua tutafanya kazi pamoja.
Au kuenda kwa maombi ya Ruto.
Hii maombi ambayo tunangoja kuenda
Nimeelewa. Hii ndio kitu ulikuwa unaendea kwa ofisi ya Gachagua.
itafanya kazi na itatumika.
Ya Ruto kuenda.
Amen.
Hao watu wenye wanapinga maombi Wanafaa waweke maombi yao, hata wao waombe Mungu. Tunataka maombi mingi Kenya ndio mvua inyeshe. Kama watu wa Raila wanaweza omba Mungu mvua inyeshe, hiyo hakuna shida. Debate zikuwe maombi. Ya pili, Ruto alipata serikali kama hakuna kitu. Mimi nataka kusema ukweli, 2007 tulikuwa tunafaitia Raila Amolo Odinga. Kwetu nyumbani ndugu yangu aliuawa. Ukweli ya Mungu, mpaka saa hii hatujawahi pata justice. Wakati tulikuwa tunatoa Mheshimiwa Raila kwa airport, rafiki yangu alipigwa risasi akashika matumbo, akazikwa nyumbani. Hakuna justice tumepata. Kuna Wajaluo wengi ni IDPs. Na ni ukweli, hakuna justice tunapata. Sisi hatuko hapa kupingana na Mheshimiwa Raila Odinga, but sisi tunaomba Raila ni baba yetu, lakini aheshimu serikali tawala. Kama ako na maneno yenye anataka kufanya na serikali, atafute Ruto, sababu watu wanamfuata wengi. Lakini mimi ni kama nabii na predict this. One time, one day, you people following Honorable Raila Odinga, siku moja mtalia. Sababu ya handshake wakati ataifanya, ataenda ifanye ndani ya choo na Ruto, watoke kwa mwangaza kama tunaona. Ukweli, tuangalie maendeleo yenye tunaweza jisaidia nayo.
Hujamaliza wewe, hujamaliza.
Tusiangalie chuki. Sisi ni mandugu, sisi ni madada. Tusichukiane sababu ya siasa na musiweke siasa kwa roho.
Maliza bwana.
Mheshimiwa William Ruto ako na strategy mzuri, ako na nia nzuri na Wakenya. Ndio maana anatuweka tufanye kazi, kazi ya vijana inarudi. Nilisikia mwingine akisema kazi kwa vijana irudi. Kazi kwa vijana inakuja. Ajira tunapata, chakula tunapata, mvua itanyesha kwa kishindo. Na hiyo nimewathibitishia. Mungu hakejeliwi. Mungu ni Mungu wa ahadi, na akisema atatenda.
Maliza.
MDG, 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 MDG.
Yes. Yes. Yes.
This is a movement. Hii sio revolution. Hii ni movement ya kudefend government.
Toka bwana.
Hamutatusi president na tunanyamaza. Heshimu president, heshimu deputy president, na heshimu kila mtu. Asanteni sana.
Chairman.
Pia chairman. Wacha chairman aongee. Wacha chairman.
Bana, hii ni group yenye mmepanga, si ndio?
Wewe na wewe toka bwana, si nimeongea.
Wacha chairman aongee.
Toka, toka.
Ngoja kidogo. Ken, wewe.
Toka.
Unaongea?
Ken.
Haya hapa. Alafu watu wa media mkue.